Eliya akawakaribia akawaambia, ombeni kwa bidii, huenda Mungu wenu ameenda safari. Ombeni kwa bidii, huenda Mungu wenu anataka kusikia. Wakaomba, wakalia, wakajikata, hakuna chochote kilichotendeka katika jina la Yesu. Eliya akaona wamechoka. Eliya akasema, sasa nikaribieni mimi, tunataka kuona ni Mungu gani ambaye anaweza shuka na kutenda ishara. Maandiko inasema Eliya akachukua ile sadaka ya ng'ombe akaivunja, akaweka juu ya kuni, akawaambia leteni maji mwage juu yake. Biblia inasema wakaleta mara ya kwanza, wakamwaga maji juu yake, wakaleta ingine, wakaleta ingine, wakaleta ingine. Hata mfalme akasema hakuna moto unaweza shuka mahali ambapo kuna maji. Wakasema Eliya, Mungu wako asipotenda ishara hautatoka hapa. Haleluya! Biblia inasema Eliya alipoweka hiyo sadaka akainua mikono yake akasema, leo hii na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu usiye milele. Maandiko inasema moto ukashuka katika hiyo sadaka, moto ukashuka kwa hiyo madhabahu, moto ukashuka kwa jina la Yesu. Natangaza moto wa Eliya ukashuka sasa, moto wa uponyaji, moto wa msamaha, in the mighty name of Jesus. Natangaza, natangaza moto wa Roho, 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 moto wa Roho. Yeah! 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 Moto wa Roho, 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 moto wa Roho unawaka juu ya watoto, unawaka juu ya biashara, unawaka juu ya ndoa yako, unawaka, unawaka, unawaka. Oh, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Yeah! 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 The power, the power of God. Moto wa Roho, moto wa Eliya unashuka kwa jina la Yesu. Wengi walisema barikiwa, wengi wakasema wewe utateseka, lakini leo hii